Ni nani mwenye idea ya sayansi ni nini?
Hapo sayansi ni kitu chochote ambacho kinatumia kompyuta.
Nice try, nice try. Mwingine? Wewe unaifuata. Sayansi ni nini? Ni sayansi na teknolojia. Yaani nyie ndo nafanya watoe ujinga, hamjui hata sayansi ni nini. Sayansi ni maarifa yanayopatikana kwa kufanya vitendo, kutazama na kwa kujaribu. Yaani vitu ambavyo havijaweza kubainishwa, havijathibitishwa. Hiyo ndo sayansi. Kwa hiyo hiyo maana yote inabidi tuandike kwenye mtihani.
Kwani hauwezi kunyamaza ukasikiliza? Una shida gani wewe?
Muda wazidi kwenda. Tumfuateni darasani au tumsubiri atoke?
Tumsubiri tu atoke. Jana ametukimbia, ila leo atajuta kuzaliwa.
Jana hakuwaona kweli?
Hapana kutuona. Ila sijui kwa nini mkuu, kwa nini anamtaka akiwa hai au amekufa. Kwanza kwa mwanafunzi yoyote anatakiwa somo la sayansi usome ukiwa umeshiba. Lakini akijaribika kitu, ngoja nipitie summary nijue naanzia wapi. Kuwaokoa. Wewe. Mimi leo usitoke darasani mpaka vipindi viishe. Hiyo ndo pona pona yako. Wewe unaniambia kama nani? Nakwambia kama nafsi yako wewe hutaki. Mbona kwaga mbishi wewe? Nishakwambia ukome kunifuatilia sasa kusikiliza nafsi yangu. Nikome kabisa. Masuala ya kunifatafata kila sehemu napoenda jamani, nikome, nikome. Mimi ndo na nafsi peke yangu dunia nzima. Oh, umepagawa nini? Kijora chako kimekubana huko, badala ukae kuzimu utulie. Kazi tu kuzura duniani. Unatafuta nini? Unaonekana, unajulikana. Kichwa kama mshono wa nyau wa uzazi. We nani we mzee? Ilibidi katika watu wazima walioenda eji, we ndo uwe mstari wa mbele kuongoza nidhamu. Lakini naona unaivuruga nidhamu. We ni lastborn kwenu. Lastborn mimi mdogo wako tumbo moja. Hebu mwalimu endelea kufundisha. Ya kichwa changu yaachie kichwa changu. Tukiashare aliyomo ndani utalala hoi. Yaani lile darasa la hovyo kabisa. Hivi unajua kama MEMKWA B nimeenda nimekuta wanafanya kitu cha ajabu sana darasani.
Wamefanyaje?
Nimekuta na beti.
Wanabeti?
Kasongo yeye Mombali nanga.
Hii sura yangu ukija kuiona hapa tena, jua nimekuja kivingine. Sijaja, sina ndugu, sina ukoo na nyie. Mme wako akija ambaye tampeleka polisi, asinizoee, azoee ya humo ndani. Hey, mimi nitamfundisha adabu. Lakini si nimekuelewa jamani? Nimekwambia mengine mtaongea wenyewe. Maana mimi ukunipa mimi, naondoka, ila siku 3 mnazo. La sivyo kesi ya mbuzi mtaenda kulipa ng'ombe.
Mwalimu, nataka kujua kitu kimoja. Moyo wa binadamu kwa siku unadunda mara ngapi?
Hapo inategemeana pia na aina ya binadamu. Kwa tajiri moyo unadunda mara 200 kwa saa 24. Si unajua hana mambo mengi. Moyo unadunda level moja. Ila kwa masichini unadunda mara 5 kwa siku. Kwa sababu ya mshituko na vitu vingine vya kumdundisha mapigo ya moyo yaende haraka. Kwa hiyo kwa nyie unadunda mara 5, ila kwa mimi au mabilionea kama mimi ni mara 200 kwa saa 24. Mwingine another one.
Mimi nilitaka kuuliza eti mwanamke anashika mimba kwa wakati gani?
Ameshazalisha watoto sasa hivi kanatafuta kukizuia mimba.
Sija kuuliza wewe.
Umetajwa. Hebu mnisichilize. Pia ni swali zuri. Kwa masichini anashika mimba muda wowote akiwa hana hela. Kwa hiyo kama unajijua una hela usishiriki chochote na mwenza wako. Ila kwa matajiri, yani wake wa mabilionea anashika mimba akitaka. Kwa sababu ni kutokana na vyakula wanavyokula ni vizuri, ni vya gharama. Hata mwili unakuwa unajiheshimu. Ukiona bosi anataka mtoto ndo mwili unajiweka nyutro. Kwa hiyo hapo inakuwa ni pongezi muda wowote. Hapo mnadhani mtakuwa mmeelewa. Mwingine
Tufuate ba, tunachelewa.
tuwe na subira kidogo tu. Hawezi kutulia sehemu moja, atatoka tu. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Mtu akiuma na nyoka kifuani, mnamfunga wapi? Yaani kwa huduma ya kwanza, waitakiwa umfunge wapi mtu kama akisindikwa na meno ya nyoka kifuani? Isho, kuna mtu ambaye unamjua alishaumwa na nyoka kifuani? Kwani lazima ushahidi? Hapo nimeuliza ili nijue huduma ya kwanza. Obviously jibu lina matabaka vile vile.
Kwa masichini akiumwa na nyoka kifuani, kwanza kabisa mnamuwai shingo, mnamfunga kamba. Mkiona anakaribia kuiaga dunia, mnamwachia kidogo, anapumua. Huo muda mnamuangalia masichini ambaye anaweza kuvuta ile sumu kwa mdomo mpaka iishe. Yani mpaka nyoka amekuuma kifuani, huna hela. Hiyo ni dharau, anakuwa amekudharau, yani amekudharau sana. Ila kwa matajiri kwanza unaumwaje na nyoka saa ngapi? Unazunguruka na renji ukitoka hotelini kwenda kula. Kule unaenda kulala wapi? Nyoka mwenyewe anapenda AC. Akija kukuuma nakuta AC kiyoyozi kinawaka. Anatulia, akuumi, anapumzika, AC ukizima anaondoka.
Kasongo yeye mobali nanga.
I wonder.
Muelezee kila kitu mwalimu mkuu.
Kuna mwanafunzi, kuna mzazi yupo kama mwanafunzi alinikaba asubuhi, akachukua hela yangu ya malipo ya shule.
My lord. I wonder.
Mwalimu mkuu, shule yenu haina uangalizi. Tunatoa hela ya ulinzi, bado watoto pia wanaibiwa. Tufanyeje kama tutoi hela jamani?
Yani hebu ngoja kwanza. Aliyekukaba alikuwa amevaa sare pia za shule kama za kwenu?
Alikuwa mkubwa hivi. Mkubwa, ana kipara na miwani.
Mzazi, tulia. Kila kitu kitakaa sawa. Nisubiri nakuja. Nataka kesho kila mmoja aje na sababu za maji yakichemka kwa nini yanatoa tupulizio tudogo tudogo. Mwalimu Kaijage, samani. Naomba wanafunzi wako mmoja. Usijali, bila zamani hata ukichukua darasa zima hakuna wa maana humu. Nilikuwa nishamaliza, we mchukue tu. Kwa mwanafunzi mwenye miwani, njoo. Naitwa Yombo. Njoo. Sasa uniite. Mwanafunzi Yombo, njoo nje tuongee. Nakuja ticha. Asubuhi umefanya tukio gani la ajabu? Nikuulize uliyeona, tukio gani kwanza la ajabu? Nimerusha mawe Ikulu. Hujui? Nifuate ofisini. Jama, leo ni ofisini tu jamani. Sitasoma. Yombo umetoka nje. Kitakacho kukuta mimi simo. Naweka pige pasi hicho kijola. Mwanafunzi, yule ambaye amekuibia ni huyo au sio yeye?
Ndo yeye.
Mimi nimemuiba nani?
Nilikutana naye asubuhi akaniambia.
Kwa mwanafunzi yule ambaye amekuacha pale pale umeshuka kwenye gari ndo mama yako?
Ndio.
Na hizo hela alizokupa amekuachia za kazi gani wewe mtoto mdogo?
Hizo ni za michango, nyingine yangu ya kula.
Hiyo michango unamjua unayempelekea?
Ndio.
Naomba nimpelekee.
Sitaki, wewe kama mwizi, umpelekewe kama nani?
Mimi mdogo wake Saibogi, nakula watoto macho. Nitakuchinja chinja wewe hapo, nipe hiyo hela haraka, ole wako nitaje. Na ukiulizwa useme umepoteza, nitakufyonza uloto wa pua.
Hivyo ndo alinichukulia hela yangu.
We mtoto unanijua mimi nafanana mwizi?
Ni wewe.
Hivi ni siku ya kwanza tu ndo naonesha tabia za hivi. Wiki nzima ikifika, tutaibia shule nzima.
Yaani mzee mtu mzima hata aibu hana.
Bora yangu mimi mzee mzima, wewe mama kipande mwenye aibu zako mjini mbona huulizi? Unanikurupukia tu ghafla uniuliza uliza ulinipa na hiyo hela wewe.
Yaani bado unakataa?
Nikubali mnidai. Umechukua hujachukua? Kama umechukua mpe hela yake. Unaongea na nani? Naongea na wewe. Narudia tena. Kama umechukua mpe hela yake. Atanidai.
Tunamchukua hapo hapo, muda wazidi kwenda, atajua na walimu wake. Kwani mwalimu huu ni mwanafunzi au mwalimu?
Ni mwanafunzi.
Jamani, huyu si babu kabisa.
Tena mzazi nikome kuniita babu. Babu babua zako zangu zina maji. Mi babu nimemzaa baba yako. Hebu mzazi suluhisheni kesi yenu. He mnaletea mambo hapa. Jesus Christ.
Toba we.
Huku wapi jamani? Niwasheni taa basi. Hebu kelele wewe. Nipo na nani? Mbona sauti ya kiume? We nani?
Hebu acha kelele we, subiri hukumu yako hapo.
Mke wangu kama ni ndoto naomba uniamshe. Mi ndoto za gizani siwezagi kwa kweli, naogopa, nina moyo mdogo, nitakuja kufia ndotoni.